Mwombe Bwana pamoja nami. Inua sauti yako mbele za Bwana mahali ulipo. Inua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Mateso hayatainuka tena mara ya pili. Anakomesha mateso, anakomesha mateso. Mateso hayatainuka tena mara ya pili. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako. Pokea msaada kutoka juu. Kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Halo? Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za kwako?
Yesu ni mzuri sana. Karibu katika Prayer Zone ya Habari Maalum Television.
Mimi nilikuwa naomba maombi kwa ajili ya sikio langu.
Unaitwa nani? Uko wapi?
Naitwa Nei Pare.
Uko wapi?
Naitwa Nei Pare.
Uko wapi?
Uko Kigamboni.
Okay. Sikio la upande gani?
La mkono wa kulia.
Sikio la kulia. Naomba ushike mkono wako.
Haya.
Kwa jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Wewe ni Mungu ambaye unakomesha mateso na hayatainuka tena mara ya pili. Kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu unalituma neno lako lituponye na litutoe katika maangamizi, na mtoa binti huyu katika maangamizi yake. Thank you Jesus. Ribo saika andoria horimasai kora inta. Yes! Katika jina la Yesu. Maumivu ni roho. Funguka. Pokea uponyaji. Sikio lipokea uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Natamka uzima kwa ajili yako na imekwisha kuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Endelea kupiga simu yako mpendwa mtazamaji. Na Mungu ni mwaminifu sawa sawa na imani yako. Unapomwendea Bwana Yesu, na Bwana Yesu yupo kwa ajili ya kukujibu. Piga simu yako, bado tuna dakika za kuweza kuomba pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Karibu katika Prayer Zone.
Asante sana mtumishi. Na kuona Baba, nakushukuru sana, na kuona nimetembelea sana maombi yako.
Amen.
Na kwa jina ninaitwa Matayo Lazaro, ni Masai kutoka Duga Maforoni, Tanga.
Ndio.
Kwa kweli nimependa nikushirikisha maombi, uniombee kwa ajili ya biashara yangu,
Ndio.
maana biashara inayumba yumba. Niko na msingi wa shilingi 700,000, lakini sasa nanunuaga ng'ombe moja nikipeleka sokoni.
Ndio.
Naomba uniombee niwe na mtaji mkubwa niweze kufanya biashara yangu.
Unamwahidi nini Mungu akikufanikisha ukapata mtaji mkubwa?
Ninaahidi kabisa nitamtolea shukurani ya kumpendeza Mungu.
Fungu la 10 unatoa?
Fungu la 10 nitatoa.
Inua mikono yako kuelekea kwa televisheni.
Asante Baba, asante.
Baba Mungu unayebariki watu wako, haleluya. Mtu huyu amekiri mbele za madhabahu yako ya Habari Maalum Television katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana amekiri kwamba ukimbariki atakutolea sadaka ya shukurani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sio kesho, leo kabla jua halijazama, simu yake ikapokea habari njema. Bwana uliyegeuza njaa katika lango la Samaria ndani ya masaa 24, unga mzuri ukauzwa kwa dinari. Bwana, ninatamka, thank you Holy Spirit. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mashariki achia, magharibi achia, kaskazini achia, kusini uachilie. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Milango yako ikawe wazi daima ili kupokea zawadi. Watu usiowajua, thank you Jesus, wakakutumikie kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ninaachilia kibali juu yako, ninaachilia upendeleo juu yako. Vile Mungu aliwajalia wana wa Israeli kupendelewa na Wamisri, nawe upokee upendeleo, pokea upendeleo, pokea upendeleo kwa kila utakayemwendea akakupe msaada.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mtazamaji yeyote anayehitaji msaada, anayehitaji mtaji, mahali popote pale alipo, ninambariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sasa Mathayo,
Amen.
tukishamwomba Mungu namna hii, Mungu huwa analeta mawazo, na hayo mawazo Mungu akikupa yafanyie kazi. Lolote atakalokuambia lifanye.
Amen.
Kwa Roho wa Bwana akikwambia mpigie simu mtu fulani, mpigie simu. Roho wa Bwana akikwambia nenda kwa mtu fulani, nenda. Elisha alimwambia yule mwanamke, nenda kwa majirani yako ukatake vyombo vingi wala si vichache. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu Mathayo kutoka hapo Tanga, hakikisha baada ya maombi haya muujiza wako unaelea. Ni wewe kwa kitu utakachokifanya utaukamata muujiza wako, na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Hello.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Yesu ni mzuri sana. Karibu katika Prayer Zone.
Asante.
Majina yako nani na unapiga simu kutoka wapi?
Halo. Naitwa Agnes Endo, napiga simu kutoka Kawe.
Same.
Kawe.
Okay, Kawe. Karibu sana Agnes.
Asante. Mimi nilikuwa naomba unisaidie niombee familia yangu, maana ina changamoto, watoto hawasomi shule, ni uchumi uko chini, wala hatuelewi.
Okay, familia ya kwako kwa maana ya kwako au ya baba ya kwako?
Familia ya baba na mama tulioko tumezaliwa.
Okay. Kwa tuombe kwa ajili ya jambo gani?
Kwa niaba ya familia ya kuzaliwa sisi ni upande wa mama yetu na baba yetu, na watoto wetu hawasomi shule.
Kwa habari ya taaluma.
Wakifika form 4 wanaacha shule.
Kuna walioko darasani sasa?
Wapo ambao wanaendelea kusoma na ambao wadogo bado ambao wako pia shule, maana wakishafika form 4 hawaendelee tena na masomo.
Okay, sawa. Tumesoma kwenye Biblia kwamba huyu baba alisimama kwa niaba ya watoto wake. Kwa hiyo na wewe umefanya vizuri kusimama kwa ajili ya watoto hawa. Ninapokuwa naomba, utakuwa unataja jina la mmoja mmoja katika watoto ambao wako shuleni ili Mungu afungue milango ya taaluma. Hata wale waliomaliza, endelea kutuwataja katika maombi, na Mungu wa mbinguni anaweza kufanya jambo kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Agnes. Amesimama na ameinuka kwa niaba ya familia na watoto wake. Kama yule mkuu wa sinagogi alivyokujia wewe Bwana, ndivyo na mwanamke huyu ameamua kusimama kwa niaba ya familia. O Mungu mwenye kuponya, o Mungu mwenye kuokoa, o Mungu mwenye kufungua milango iliyofungwa, na ufungua mlango wa elimu kwa familia hii katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho adui amefunga katika elimu, e Bwana, vikafunguliwe. Watoto hawa ambao nawataja majina yao walioko shuleni, tunawafungua katika jina la Yesu. Tunafungua fahamu, tunafungua akili zao kwa damu na kwa jina la Yesu. E Bwana, nawabariki. Milango ya elimu ifunguke, milango ya taaluma ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Milango yao ikawe wazi daima. E Bwana, wafanikishe sawasawa na mama huyu alivyosimama kuomba kwa ajili ya watoto hawa. Bwana, ninawabariki katika jina la Yesu. Nuru yako iangaze, nuru yako iwaangazie, uweza wako utembee pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa utahusika. Amen. Mungu ahusike na familia yenu. Mungu ahusike na watoto hawa kwa habari ya shule. Hawa walioko shuleni, Bwana akawape kuvuka vivuko vile vipimo vilivyowekwa vya kutokuvuka. Bwana akawavushe katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amina, amina. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Baba, ninakushukuru. Ninakushukuru. Natoka Dodoma.
Majina yako?
Naitwa Beni Mchukwa.
Beni. Oh. Mungu akubariki. Endelea kupiga simu, naona imekatika hii simu. Bado tuna dakika 10. Mpendwa mtazamaji, unaweza kupiga simu yako na tukaomba pamoja na wewe. Haleluya.
Hello.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Majina yako nani na uko wapi?
Naongea na Mama Merita Kipeje, niko Nkome Makatani.
Uko wilaya gani?
Geita.
Geita. Karibu sana kutoka Geita.
Nashukuru mtumishi.
Ndio, unataka tuombe na wewe jambo gani?
Ninasumbuliwa na tumbo.
Hata sasa linauma?
Linauma na linamwaga damu sana.
Hadi sasa hivi tumbo lako linauma?
Linauma na linamwaga damu.
Oh, linauma na kumwaga damu. Basi naomba ushike tumbo lako niombe kwa ajili yako. Mungu uketie kwenye kiti cha enzi juu mbinguni. Haleluya. Kama uliweza kumfufua mwana wa mkuu wa sinagogi na mwanamke huyu, chemichemi za damu na zikauke. Thank you Jesus. Kama vile nta inavyoyeyuka kwenye moto, maumivu nyamaza kimya kwa jina la Yesu. Kama vile maji ya baridi yanavyoshuka kwenye koo la mtu mwenye kiu, na uponyaji unashuka kwenye tumbo lako kuanzia sasa. Pokea uzima, ewe pepo mchafu uliyefunga tumbo lake, chomoka kwa jina la Yesu, na achilia moto juu yako, na uzima umeachiliwa kwenye tumbo hili katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Simama jikague. Simama jiangalie tumbo lako linaendeleaje. Hello?
Hello, nakusikia.
Simama, jaribu kutembea, jaribu kuinama, uone kama kuna maumivu. Kama kuna maumivu niambie.
Nayasikia kwa mbali, ila damu bado inamwagika.
Haya, shika tena tumbo lako. Kumbuka kanuni ziko tatu. Kanuni ya kwanza ni kumwendea Yesu, umepiga simu yako. Kanuni ya pili umeleta ombi yako, na kanuni ya tatu ni imani. Kwa hiyo tunapoomba, kubali na uamini kwamba hiyo damu imeachia na tumbo limepokea uzima katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninatangaza uzima kama ambavyo lilikuwa limeuma na likaacha, na hiyo damu imekwisha kukauka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Thank you Jesus. Mungu akutendee mema na Bwana aendelee kufanya mambo makubwa ya kushangaza kwenye maisha yako, na nguvu zake aliye juu zikufunike kama kivuli. Nimeona malaika wa Bwana akifungua tumbo lako na akikausha chemichemi zako za damu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Nana, natokea Arusha.
Karibu sana kutoka Arusha.
Asante. Huko naomba uniombee nipate kazi.
Okay. Weka mikono yako kwenye sura yako namna hii. Kuna taaluma yoyote unayo?
Hapana.
Kuna aina gani ya kazi unataka kufanya?
Yoyote.
Mungu wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa kuwa umetupa dunia ili tuweze kuzalisha. Ninamwombea binti huyu katika jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Fungua milango yake ya uchumi. Naiombea sura yake ikapate kibali mahali popote atakapokwenda. Bwana ukampe kukubarika katika jina la Yesu. Fungua fahamu na akili zake, mkutanishe na watu sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Thank you Jesus. Ninakubariki katika jina la Yesu. Nuru iangazie njia zako na Bwana afanye mambo makubwa ya kushangaza katika maisha yako katika jina la Yesu, amen. Baada ya maombi unainuka. Mungu anapokupa wazo, iwe la biashara, liwe wazo lolote lile, Mungu anapoliachilia hilo wazo lifanye, ndipo Bwana atakutendea. Tukiomba.